Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Katika kukuza lugha ya Kiswahili, wananchi nchini Tanzania wahamasishwa kujitokeza kuwania tuzo ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu.
Shuleni pia tunafanyaga masimulizi. Kuna wale watu ambao walikuwa wanaandika alafu wanapitisha kistori inazunguka shule nzima. Kwa hiyo usidharau kama unajiona una kipaji, noa kidogo, rudi kwenye makabrasha, andika, tuma hadithi yako.
Katika Jifunze Kiswahili hii leo tunabisha hodi kwenye Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, kupata ufafanuzi wa neno mahazamu. Baki nami. Ni Alhamisi ya tarehe 14 ya mwezi Agasti mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Lea Mushi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo katika mada kwa kina tutaangazia juhudi za kuhamasisha watu mbalimbali kuandika kwa lugha ya Kiswahili. Lakini kwanza ni muhtasari ukiwasilishwa na Sabrina Said.
Asante Lea. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi kupitia mtandao wa X amesema mwaka huu wa 2025 pekee zaidi ya wakimbizi na wahamiaji 700 wamefariki dunia wakielekea Ulaya kupitia njia ya Mediterania ya Kati. Ametaka kuimarishwa kwa hatua zote za kunusuru maisha yao ikiwemo kusaidia nchi wanamopita, uokoaji baharini, njia salama na kushughulikia chanzo cha tatizo. Huko Gaza, eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu na Israel, watu 8 wakiwemo watoto watatu wamekufa kutokana na njaa na utapiamlo mkali, imesema Wizara ya Afya eneo hilo ambalo limezingirwa na jeshi la Israel tangu Oktoba 2023. Shirika la Umoja Mataifa la Afya Duniani WHO linasema mwaka huu pekee zaidi ya watoto 340 wakiwemo wenye umri wa chini ya miaka 5 wamelazwa kutibiwa utapiamlo mkali. Na shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limesitisha kwa muda safari za anga za kupeleka misaada ya kibinadamu huko Sole, kaskazini magharibi mwa Burkina Faso kufuatia ajali ya Jumatatu. Mlipuko ulisikika punde baada ya helikopta kutua na mtumishi mmoja wa ndege na mmoja wa serikali walijeruhiwa na sasa wanaendelea na matibabu na WFP inachunguza tukio hilo. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Sabrina Said kwa kutuletea muktasari wa habari. Punde ni wasaa wa Jifunze Kiswahili, na leo tutaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA nchini Tanzania. Salia papo hapo.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Government Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Waswahili wana methali isemayo ajaye kisimani mbele hunywa maji maenge. Ina maana anayetangulia kisimani hunywa maji safi. Methali hii inasisitiza umuhimu wa kuanza mapema ili kufaidika na fursa au rasilimali kabla hazijachafuka au kumalizika. Baada ya Umoja wa Mataifa kutenga siku maalum ya kuadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili duniani ambayo hufanyika Julai 7 kila mwaka, nchi mbalimbali zimekuwa zikihamasisha wananchi wake kuchangamkia fursa ziletwazo na lugha ya Kiswahili. Taasisi ya Elimu ya nchini Tanzania TET iliyo chini ya Wizara ya Elimu yenyewe imeenda mbali zaidi na inatoa tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Mapema nilizungumza na mjumbe wa kamati inayoratibu tuzo hizo Bi Esther Karimu Mngodo kutaka kufahamu zaidi kuhusu tuzo hizo.
Tuzo hii imeanzishwa kuwatunuku waandishi mahiri, kwa sababu tunajua kwenye jamii tunao waandishi lakini pengine hawajapewa nafasi ya kutambulika na jamii. Lakini pia ni fursa nzuri ya kukuza lugha ya Kiswahili.
Unajua, lugha yoyote ambayo haina maandishi haiwezi kukua. Kwa hiyo kila siku sio tu tunasoma vitabu vya wenzetu katika lugha ya Kiingereza ama lugha zingine za kigeni, lakini ni vizuri kuwa na vitabu vyetu sisi wenyewe. Lakini pia tuzo hii inajaribu ama inataka kuona kwamba uchapishaji pia unakuwa. Ndio maana wale washindi, mshindi yule wa kwanza kitabu chake kinachapishwa kwa gharama za serikali na mchapishaji anapata fursa pia ya kuchapisha vitabu hivyo. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo pia inatumika kukuza sekta nzima ya uchapishaji. Unajua hata katika miaka hii iliyopita tulikuwa tunawaalika waandishi ambao wanatambulika kimataifa kama wageni mashuhuri katika kutoa hizi tuzo. Tumeshakuwa na Abdulrazak Gurnah, Mtanzania ambaye alishinda Nobel Prize mwaka 2021. Mwaka jana tulikuwa na Profesa Nur, yeye anafundisha lugha ya Kiswahili. Ni watu ambao ni mahiri, watu ambao wanatambulika, na hivyo tuzo ndio inalenga kuonyesha kwamba Kiswahili sio tu lugha ya mtaani tu, yani lugha ambayo haieleweki. Kiswahili kina kwao, kina watu wao ambao ndio sisi wenyewe tunaoandika. Na waandishi nao sio tu watu baki ambao hawaeleweki. Unapita hata humuheshimu mwandishi kweli? Hapana. Kwa hiyo katika ngazi ya kitaifa, serikali ikaona kwamba ni muhimu sana kuwatunuku waandishi.
Ni mtu wa aina gani ambaye anaweza kushiriki katika hizi tuzo? Je, ni yule mwandishi ambaye kwa mfano kama mimi nimesomea masuala ya uandishi au ni mtu yoyote?
Unajua katika hii miaka tumeona kitu cha tofauti kabisa. Watu wa aina mbalimbali wamekuwa wakileta kazi zao. Wafanyakazi wa ndani, askari polisi, walimu, wanafunzi. Kwa hiyo ni mtu wa umri wowote, mradi ni Mtanzania na anaandika kwa lugha ya Kiswahili, anaruhusiwa kuleta kazi yake.
Kwa hiyo si lazima awe ni mtu ambaye tu anapenda kuandika.
Naam, ni mtu ambaye anapenda kuandika, anakaribishwa kuleta kazi yake, mradi awe ni Mtanzania na ameileta kazi yake katika lugha ya Kiswahili. Japokuwa katika zile nyanja mbalimbali ambazo tunazo, labda niende mbele kabla hata hujaniuliza.
Uniambie ni nyanja zipi hizo
Naam, tuna nyanja, tulianza na nyanja mbili awali.
ambazo ni ipi na ipi?
Mwanzoni ilikuwa ni ushairi na riwaya, tukaongeza hadithi za watoto, na sasa tunazo nyanja nne pamoja na tamthilia. Kwa hiyo kila nyanja unakuta ina vigezo vyake mahususi, ambavyo hivyo labda niwaombe washiriki wanaotaka kushiriki wafuatilie katika mitandao ya kijamii @TuzoNyerere, Instagram, Twitter, Facebook, LinkedIn, huko kote tupo. Atapata kujua vigezo vya mahususi vya kila nyanja.
Mtu angependa kujua mshindi anapata nini,
Safi. Washindi katika kila nyanja, washindi 10 wanatambulika kwa kupewa cheti, lakini washindi watatu bora wanapewa zawadi ya fedha taslimu, ambapo mshindi wa tatu anapewa milioni 5, mshindi wa pili milioni 7 na mshindi wa kwanza anapewa shilingi milioni 10 za Kitanzania, na kazi yake inachapishwa kwa gharama za serikali na kusambazwa kwenye maktaba na shule. Shauri walete kazi zao mapema, usisubiri mpaka dakika ya mwisho unaanza kutafuta koma iko wapi na nukta, unaleta mswada ambao haujapikwa vizuri. Kwa hiyo ukisikia tu dirisha limefunguliwa, karibu ulete kazi yako, na bila shaka unaweza kuwa ndo mshindi wa milioni 10.
na mimi naweza nikashiriki, maanake nimeisikia milioni 10 akili ni haya.
Unakaribishwa.
Na tuzo hizo zinatolewaga muda gani, mwezi gani?
Naam. Kila mwaka Aprili 13, siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere, ndio siku ambayo tunatunuku tuzo hii.
Na ushauri wako kwa mtu ambaye anasema mimi sipendi kuandika, kuandika ni kitu kigumu, ni nini?
Nafikiri hasa kwa sisi wa Tanzania, wa Afrika, tuna desturi sana ya masimulizi. Wengi tumezoea kufanya masimulizi ya mdomo. Lakini pia tunaandika, unashika simu yako WhatsApp, unamsimulia shoga yako story, nini kimetokea na nini na nini. Shuleni pia tunafanyaga masimulizi. Kuna wale watu ambao walikuwa wanaandika alafu wanapitisha kistori inazunguka shule nzima.
Ni kweli.
Kwa hiyo usidharau kama unajiona una kipaji, noa kidogo, rudi kwenye makabrasha, andika, tuma hadithi yako.
Na una ushauri gani kwa watu ambao wanaona kwamba ndio Umoja wa Mataifa umetangaza Kiswahili na siku ya lugha ya Kiswahili duniani, lakini bwana, mimi bado sikioni kwamba kina muhimu. Mimi naona tu bora labda Kiingereza au lugha nyingine. Ushauri wako ni upi?
Kiswahili kinakuwa. Unajua lugha yoyote kwanza ni lazima tukumbatie lugha yetu, tujipende, tuipende lugha yetu. Hata wao wengine wanaozungumza lugha hizo zingine kilianzia sehemu. Mbuyu siku zote hauanzi kama mbuyu. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo wapo wenye mtazamo huo kweli, anaona hichi Kiswahili kitanifaa nini? Lakini tunaona jinsi ambavyo hali inabadilika. Hata Kiswahili sasa kinabidhaishwa sana ulimwenguni kote. Ona wewe ni Mtanzania huko unafanya kazi hapa NewYork. Wewe unadhani kwamba Kiswahili hakina kazi kweli? Kwa hiyo mi naomba niwatoe hayo mawazo, sio sahihi kabisa. Kiswahili kinakuwa na ndani ya miaka michache utashangaa sana, kitaendelea kuwa sio tu lugha ya Afrika, lakini mi naamini kitafika sehemu kitakuwa lugha ya dunia nzima.
Kitafika sehemu kitakuwa lugha ya dunia nzima. Nikushukuru sana Esther.
Asante sana, nashukuru.
Haya, fursa hiyo ya kuandika kwa lugha ya Kiswahili na dirisha linafunguliwa hapo kesho Ijumaa Agosti 15 na litafungwa tarehe 30 Novemba mwaka huu wa 2025. Waswahili, changamkieni fursa. Sasa umewadia wasaa wa kujifunza Kiswahili, na leo fursa ni yake mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Anafafanua maana ya neno mahazamu.
Wanaume tunacheza ngoma, tunafanya mambo ambayo wakati mwingine yanaongeza furaha zaidi kiasi kwamba tunajisikia kufunga nguo ya kike katika kiuno chetu, na wakati mwingine tunaweza tukafunga kanga. Kile kitendo cha kuigeuza kanga kuifunga kiunoni, iwe katika ngoma, iwe katika jambo fulani la furaha, ile inageuka haiwi kanga tena. Katika Uswahili itaitwa mahazamu. Mahazamu ni kitambaa ambacho mwanaume hujifunga kiunoni. Wakati mwingine tunaweza tukaita kaja, msombo pia tunaweza tukauita hivyo, lakini wengi husikia mtu fulani kafunga kibwebwe. Haimaanishi kwamba kaenda kufanya vurugu mahali au kasimamia jambo fulani, bali kibwebwe pia inaweza kuwa mahazamu.
Shukran sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Basi kufikia hapa na kunja jamvi la jarida letu hii leo. Tukutane tena Jumanne wiki ijayo kwa jarida lingine la video. Lakini kwa upande wa redio ni kila siku, hivyo kesho Ijumaa utapata kusikia habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X jina ni hilo hilo, HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Lea Mushi na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.